Wakiwa TNA, alafu baadaye wakashikana na URP wakatengeneza Jubilee. Is a prominent leader na sisi tusifike pale kwa familia yake kuungana na wao kusema pole kwao, kwa sababu amekuwa na sisi na ametembea na sisi katika hii safari kubwa, na tunaandamana na viongozi wengine hapa kwenda pale hata kumwakilisha rais wetu wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na niliona kwamba sio vizuri pia twende tufike pale wakati hata mahubiri imeisha. Unajua, unaonekana kama you are just doing it for the sake of it. So ninaamini, I believe in honesty, in transparency, kusema tu ukweli vile huko. That is why I'm going there. Wakati familia iliamua kwamba huyu mzee atashikwa leo na tulikuwa tumepanga huu mkutano au tulikuwa na shida, you know what, we can't cancel the funeral na tutaki kuahirisha hii mkutano, tulikuwa tumekubaliana, tukaona wacha tu tufanye asubuhi, alafu tukimbie kuelekea Kajiado kwa kuhudhuria hayo maneno. Hapo ndio ninaenda. Kama vile nimewaambia viongozi wengi wale ambao tumekutana nao mbeleni, I am not in a hurry kwa sababu niliwacha kazi yangu World Bank kuja kutafuta kura na si kuja kutafuta kura hapa kucheza cheza hivi vile. Mimi mnajua mimi sifanyangi kazi nusu nusu na ushenzi namna hiyo. I believe in doing things properly. So I am here, I'm available. Mimi niko hapa, nataka tufanye maneno. Nawaambia wale mko kwa kijiji, wale mko mahali mko mnataka kupanga. This campaign is going to be ward based. We will drive this campaign at the ward level. We will move house to house. It's going to be a ward based campaign. Na wale ambao wanapenda kuniambia eti oh, huu ni mtu elitist, sijui nani hajafanya siasa, tutakutana kwa kijiji, tutafute kura, tuongee na wananchi, tutaonana huko. Msema kweli ni mwananchi, na tutaenda pale tuzungumze na wananchi, sababu Wakenya wanatujua sisi wote and they know what we can do. Wakati wa uongo sasa umemalizika, kila mtu anaona ukweli mahali huko. Twende. Wale walitubebea Biblia hapa kubwa kudanganya watu, wakati wa uongo umeisha, umeisha. Sio kila mtu amepewa nafasi ya kufanya kazi inaonekana ile kazi yake. Tunatishwa kila wakati huo, kila mtu alete track record. Mimi niko tayari kuweka yangu kwa meza na wao waweke yao kwa meza, tujue ni nani anaweza kufanya hii kazi. Lakini nawashukuru, nianze kwa kuwashukuru nyinyi wote. Ni furaha yangu kuwaona nyinyi wote. Viongozi wengine wenu tumekuwa tukikutana hapa tukishauriana, na kuna viongozi wengine wengi ambao wamezungumza na mimi wa Jubilee wanataka kuja. Hata kuna wengine wanakaa kama Nicodemus, wananiona usiku saa ingine wanasema wanangoja August. Sijui ni kitu gani itafanyika August. Wanasema wanangoja August, wakati wa ile impeachment na maneno mengine itabadilika, wakuje tuende tutembee safari hii. We will, as Donald Trump says, we will win, win, win and even get tired of winning. Tutashinda. I'm telling you. Kiona mood ya country vile iko na mazungumzo yale tuko nayo na watu, sisi hatupendagi kuringia watu kupiga piga. Sisi tunasema tukutane mahali kazi iko, baadaye majibu itajisemea yenyewe, ama namna gani? That is the way to go. Kwa hivyo ninawashukuru ndugu zangu na dada wale mmekuja kujiunga na sisi katika Jubilee. Please welcome, welcome home. Jubilee is an open party. Na wale ambao mmekuja nao wawaeleze wazee kama huyu Kimemia Njuguna rafiki yangu hapa, Bwana Mugo watawaeleza, Bwana Kamango watawaeleza sisi our core values vile tuko kwa Jubilee, my brother Steve Mbugua, kwamba sisi we are a party that believes first of all in Kenya's nationalism. Sisi sio chama ya kijiji moja ama kijiji lingine. Tukiingia kuongea mambo ya Jubilee tunaongea mambo ya taifa, hatuongei mambo ya region moja. Na ndio sababu sisi tukiingia kwa mikutano hatuanzi kuingia na kuanza kuzungumza lugha ya sehemu moja ama sehemu nyingine. Utapata kila Mkenya katika chama hiki chetu cha Jubilee. This is a truly national party and a party that stands for what Kenya ought to be and is for a long time to come. Na vile mulisikia Kiongozi wetu wa chama, rais wetu mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa tumeanza kuangazia zaidi participation ya vijana wetu. Tunataka vijana waingie, and I'm very happy to see so many young aspirants. Waambie kila ward tunataka kupopulate Nairobi City County Assembly na vijana so that we take decisions for ourselves. Mtu asikuambie eti unajua ile kasumba ya zamani tulikuwa tunasema eti the youth and our young people are leaders of tomorrow. That is not true. You are leaders of today. Don't listen to that maneno bure. Nyinyi ndio viongozi wa saa hii. Because nauliza, tunaambia hawa vijana eti wao ndio viongozi wa kesho. How old was Matiba when they started work? Kibaki akitoka Makerere kuja hapa kufanya kazi alikuwa miaka ngapi? Take your place saa hii, usiongojee kuambiwa na mtu eti hakuna mambo ya kesho, ni leo. Wewe ni kiongozi wa saa hii, tuende pamoja, tufanye kazi, tujenge taifa letu tukienda mbele. Na pia ningependa kusisitiza vile wenzangu wamesema, sisi tutafanya nomination ya kweli. Nimetembea, most times I move quietly because I want to listen first. And I've been in many meetings. I was in a meeting in Naivasha one day. I was telling my colleagues here.